Kasri iliyojengwa na marehemu dikteta Mobutu Sese Seko ambaye alitawala Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa miongo mitatu kabla ya kuondolewa madarakani imekuwa mahame na kuzungukwa na misitu. Ikulu ya Gbadolite ambayo hapo awali ilipewa jina la Versailles of the Jungle ilikuwa eneo la utajiri mkubwa kwenye siku za utawala wake, ambapo viongozi wa dunia walikula katika kumbi zilizopangwa kwa marumaru kutoka Italia. Kulikuwa na majumba matatu kando na msururu wa nyumba za wageni za kifahari ambapo matajiri na watu maarufu duniani walikaa walipomtembelea.
Mobutu a été diabolisé
Mobutu alichafuliwa jina kupitia vyombo vya habari, vyombo vya habari vya kitaifa na kimataifa, ambayo ilimaanisha kwamba wakosoaji wa Mobutu walijaribu kutunza miundombinu,
toute la presse nationale et internationale. Les moqueurs de Mobutu, dans un premier temps, ont essayé de maintenir les infrastructures. Mais
lakini labda kwa sababu hawakuwa na uwezo wa kuchukua jukumu, waliingia katika uharibifu.
peut-être par manque de moyens prendre en charge, ils sont entrés dans la phase de destruction.
Kulikuwa na vijiji vilivyojaa ng'ombe walioagizwa kutoka nje ya nchi pamoja na uwanja wa ndege wa kutua ndege yake aina ya Concorde ambayo Mobutu alitumia mara kwa mara. Jumba hilo lilijivunia kiwanda chake cha kuzalisha umeme kwa maji. Tausi nao walirandaranda kwenye uwanja huo na magari ya kifahari aina ya Mercedes Benz yaliwasafirisha wageni waliokuja kwenye sherehe. Kilichosalia sasa ni magofu, vyumba vikiwa wazi na paa hazipo. Haya yakiwa matokeo ya ghasia iliyofuata kung'olewa madarakani kwa Mobutu mnamo mwaka wa 1997.
Alors normalement ekomi boye na sens nini? Po
Kama ikulu iko katika hali hii ni kwa sababu mgogoro umepamba moto nchini. Kama kusingekuwa na mgogoro nchini, nyumba ya marehemu Marshal Mobutu isingekuwa chakavu. Wezi wanatoka kila mahali, kutoka Wamba, kutoka Ngoloma, kuja kupora.
banzela bazo piller. Ce n'est pas tout le monde.
Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ni taifa lenye watu wapatao milioni 90, mojawapo ya nchi maskini zaidi duniani. Nchi hiyo imeharibiwa na utawala wa kikoloni katili pamoja na enzi ya unyanyasaji wa Mobutu na mfululizo wa uharibifu wa vita uliofuata.
Niliambiwa kuwa Rais Mobutu hakuidhinisha matumizi ya simu, lakini nchi ilikuwa inaendelea vizuri. Wazazi wetu walikuwa wanafanya kazi, pesa zilikuwepo.
Mobutu alichukua mamlaka katika mapinduzi mwaka 1965 na kuendeleza udikteta. Alishutumiwa kuwakandamiza wapinzani wa kisiasa na ubadhirifu mkubwa wa fedha. Hatimaye Mobutu alipinduliwa na waasi wakiongozwa na Laurent Kabila mwishoni mwa vita vya kwanza vya Kongo mwaka 1997 na kuhamishwa hadi Morocco ambako alifariki dunia kwa saratani ya tezi dume muda mfupi baadaye. Kung'olewa kwake madarakani kulisababisha vita vya pili vya Kongo vya kati ya mwaka 1998 na mwaka 2003. Licha ya uongozi wake tata, wakazi wa jiji la Gbadolite wanaendelea kumwenzi Mobutu.
La dictature était là, qui aussi ses mauvais côtés, mais qui a aussi ses bons côtés, qui nous a aidés pour que le pays souvent évolue bien, bien qu'il y avait la dictature.
Udikteta ulikuwepo, ambao una pande zake mbaya, lakini pia una pande zake nzuri ambazo zilisaidia nchi kuendelea vizuri. Ingawa ulikuwa udikteta, lakini sasa kwa kuwa kuna demokrasia, nadhani tumepiga hatua nyuma kwa sababu hakuna heshima kwa mamlaka za serikali.
Mais maintenant qu'il y a la démocratie, moi je trouve que on a un recul parce qu'il n'y a pas respect des autorités de l'État.
Père, le président Mobutu a
Rais Mobutu alitetea umoja wa kitaifa. Tuna majirani tisa. Hakuna jirani aliyethubutu kuchukua hata sehemu moja ya eneo letu kama tunavyoona leo.
Nous avons neuf voisins. Aucun voisin n'a jamais osé prendre un seul parti de notre territoire, comme on le voit aujourd'hui.
Iliyosalia kama kumbukumbu ya dikteta Mobutu Sese Seko katika kijiji cha Gbadolite ni hii sanamu ya sura yake. Maureen Medza, Mwanzo TV.